Wetu umo katika kukusifu wewe. Njoo utuokoe, nasi tutalitukuza jina lako. Kwa imani umekwisha tuingiza katika mwanga. Utujalie tuweze kuishi kadiri ya mwito wako. Bwana Yesu, ulikuja duniani ukashiriki ubinadamu wetu. Wajalie wagonjwa afya na washirikishe utukufu wako wale walio katika hatari ya kufa.
Waombee wagonjwa na watawa wote, ubariki na kuunganisha juhudi zao za kuufanya ulimwengu uwe bora.
Njoo Bwana, usikawie.
Tunapongojea ujio wa utawala wa Mungu, tusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Kwa wema wako Bwana, sikiliza sala za watu wako. Tunapofurahia ujio wa mwanao akiwa katika mwili na damu kama yetu, utujalie tuweze kupokea tuzo la uzima wa milele hapo atakapokuja tena kwa utukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Ya Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amin.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, katika misa hii tuungane na waumini wenzetu katika nia zao. Muumini fulani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza novena yake salama na anamuomba Mwenyezi Mungu yale aliyoyaomba aweze kumtimizia. Muumini fulani anaombea Sister Rosie, Mungu amjalie afya njema na nguvu katika afya yake. Pia anaombea marehemu Sevelina Lwila, Lodina Sanga, Delfina Sanga, Ernesto Sanga, Gresensia Sanga na Nathanael Msigwa. Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Tuendelee kuombea pumziko la amani Mwasha Askofu Kalolo Msakila na mapadri wote wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Wapendwa, tunaalikwa kuwa sababu ya furaha kwa watu wengine, na kwa kuwa tumebarikiwa, basi maisha yetu ya kila siku yawe sababu ya furaha kwa watu wengine. Na hili linatokana na kwamba Mama Bikira Maria yeye mwenyewe alikuwa mbarikiwa, na kwa kuwa alikuwa amebarikiwa akawa sababu ya furaha kwa Elizabeti. Karibuni.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombee. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana
Kristo utuhurumie.
Kristo.
Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uyasikilize kwa wema maombi ya taifa lako, ili wanaofurahia kuja kwake mwanao pekee katika hali ya ubinadamu wetu wapate tuzo ya uzima wa milele hapo atakapokuja katika utukufu wake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 14. Sikiliza, ni mpendwa wangu, tazama anakuja akiruka milimani, akichachawa vilimani. Mpendwa wangu ni kama paa au ayala. Tazama asimama nyuma ya ukuta wetu, achungulia dirishani.
Atazama kimiani. Mpendwa wangu alinena, akaniambia, ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako. Maana tazama, kaskazi imepita, masika imekwisha, imekwenda zake. Maua yametokea katika nchi, wakati wa kupelea umefika, na sauti ya mwigo husikiwa kwetu. Mtini wapevusha tini zake, na mizabibu inachanua, inatoa harufu yake nzuri. Ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako. Hua wangu mafichoni mwa jabari, katika stara magenge, katika stara hua wangu magenge, nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, mwimbieni wimbo mpya. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, mwimbieni wimbo mpya. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, mwimbieni wimbo mpya. Shauri la Bwana lasimama milele, kusudi la moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, mwimbieni wimbo mpya. Nafsi zetu zinamgoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa amelitumaini jina lake takatifu. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, mwimbieni wimbo mpya. Shangilio. Ee utokae mashariki, uliye mng'ao wa mwanga wa milele na jua la haki, njoo kuwaangazia wakaao gizani na katika kivuli cha mauti.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la Injili linamweka mbele yetu Bikira Maria aliyebarikiwa. Na kubarikiwa kwake Mama Bikira Maria kunaonekana wazi katika mfumo wake wa maisha ya kila siku. Wapendwa, Bikira Maria alipewa baraka ya kuwa mama wa Mungu, na baraka hii imewekwa bayana, imewekwa wazi na maneno haya: umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wako umebarikiwa. Hii inaonyesha ni jinsi gani mama huyu amebarikiwa. Wapendwa, katika Injili mambo mawili yanaonyesha ni jinsi gani mama huyu amebarikiwa. Jambo la kwanza, salamu ya Mama Bikira Maria kwa Elizabeti. Bikira Maria anapomsalimia Elizabeti anastaajabu, anashangaa kwa furaha, anasema, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna gani? Salamu inayoonyesha matumaini, salamu inayoonyesha furaha na faraja ya huyu mama. Jambo la pili, kitoto kichanga kinaruka ndani ya tumbo la Elizabeti. Hii inaonyesha kwamba kweli huyu mama amebarikiwa. Wapendwa, somo hili la Injili litufundishe kwamba kubarikiwa ni kuvikwa taji ya furaha, kuvikwa taji ya utukufu, na pia ni kuvikwa taji ya huzuni. Wapendwa, katika somo hili tukumbushwe kwamba Mungu humchagua mtu si kwa kazi rahisi, si kwa kazi ya starehe na furaha, bali humchagua mtu kwa kazi ngumu, lakini kazi yenye kuleta furaha na matumaini kwa ulimwengu mzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Maria alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Beatus na askofu mstahili Damiano na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote Ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye
na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana,
Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
lakini
Una heri wewe uliyesadiki, kwa maana yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana. Tuombe. E Bwana, kushiriki fumbo hili takatifu kuwe kinga ya kudumu kwa watu wako, ili kwa kujiweka kabisa chini ya enzi yako wapate kwa wingi wokovu wa roho na mwili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba mbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele
na milele. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe
leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
utusamehe Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Bwana
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee
sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.